Una akili wewe? Baba yako msukule na unakuja kuongea kwa wewe.
Hivi bro, unamtazama eh?
Wewe Riba, wengine wanaenda kutafuta pesa, sio kwenda kutafuta misukule. Na unatutisha tisha, yani tunakimbia kama sijui wewe tafuta pesa, sio misukule.
Tafuta pesa, hata kama mimi ndo nilitafute pesa, hata kama mimi ndo
Acha kunigusa wewe, unaongea kama mna akili. Tafuta pesa wewe, tafuta pesa hivi wewe nini?
msukule hata nyinyi mapasha ya Mungu.
Ah, mnijui.
Na afadhali tumevunjika mguu, ole wako. Utakoma.
Ole yake, okay. Hivyo ndo natafuta.
Nyinyi ndio wachawi ambao mpo hapa kijijini, mimi naenda nyinyi.
Unatazama vazi zake lakini
Hizi nachekesha hizi. Hizi.
bro.
Kamuone.
Unaongea unanifika wewe.
Kufika.
Haya wewe.
Hizi.
Basi wewe mtu mfupi, basi toka kwenye, basi toka wewe.
Hivi amnijui mimi.
Kanende salama wewe.
Mchawi wewe.
Vipi? Kwani unanuna?
Mimi nipo sawa. Yaani naona kama unaingilia mambo ambayo haikuhusu, unaendelea kufuatilia maisha yangu.
Kwa sababu mimi nakupenda.
Nakwambia nenda kwa mpende baba yako bwana.
Hapana baby. Sorry baby. Nakupenda haki ya Mungu.
Niachie kwanza, niachie.
Baby, nimeshakukosea. Kama nimeshakukosea naomba unisamehe tu. Kwa sababu mimi nakupenda tena sana.
Mwanzoni nilikwambia kina mwanzo hakikosi mwisho, mwisho hujanielewa.
Hapana baby, mimi nakupenda haki ya Mungu. Utakuja kunikumbuka tu.
Fadhali imefika.
Asante.
Hivi sijui kazi yangu umeifanyia kabisa.
Ndiyo mtawala wangu, kazi yako nimeifanya chifu wangu, ila kumekuwa na ugumu kidogo. Wanakijiji wamekataa kabisa kubadili msimamo wao.
Hivi we una nini kwanza? Ha? Hivi unajua ni kitu gani ambayo kimeacha mimi nikuweke pale kama mkuu wa vijana?
Kiukweli mtawala wangu, ni kwa sababu unaniamini. Pili, unataka uongozi uende na ufasaha, yani uongozi unyooke vizuri, kusiwe na vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini mtawala wangu, yote 9 10 ni kwamba maamuzi niliyochukua sio magumu kabisa, hawezi kaathiri kabisa uongozi wako.
Nasikitika sana mpaka wewe mwenyewe ambao umetia kauli na umeshindwa kuipindua. Hivi umekiona sahihi?
Ndiyo mtawala, kipo sahihi. Maana tukiangalia hata upande wako wewe chifu wetu, huna haja ya kutengeneza familia kabisa. Yote tisa, mtu akiangalia unafikiri tu sababu ni saa 6, na tukichukua maamuzi kama na hayo ni kama vile tunafuata utaratibu jinsi unavyoishi chifu.
Hivi wewe mfano umeutolea kwangu.
Bro, hii maisha kabisa, hii maisha. Hapana, sijui tutafika lini.
Sasa mzee, vipi kuhusu mguu wako wakati?
Yaani mguu ipo inakaa sawa, maana miti imetoka. Naanza kujisikia sawa, maana Mguu imeanza kukaa sawa, nafanya hivi inakuwa sawa.
Hapo umeshapona, lakini unanidanganyia eti mimi ndo nimesababisha umie vile. Haya basi yaishe yaishe.
Haya pite mzee.
Haya yapite.
Maana tuliumia sana ni.
Lakini mimi nakuulizia tu. Usiwe kama hapo utanisamehe kabisa.
Uliza.
Lakini kweli nyanya yako vile alikuwa mchawi, lakini hakukuachia hata kitu kidogo, maana mademu vile amenikataa mzee. Amenikataa.
We nyamaza, kakuwa mnyoko, yani mnyenyoko wako kakuwa mnyoko. Wewe unataka kuzingua tena. Unataka kuzingua mzee.
Mimi mwanzoni nilikwambia utapo kama nitakuwa nimekosea utanisamehe. Hapa basi nisamehe na yapite hivyo hivyo tu. Sasa unajua vitu kama na vile umeviona vile vimiti vile vikuu vikuu.
Dunia mera kahe o saa sita. Dunia mera kahe o saa sita. Dunia kahe mera saa sita. Tunakufa viongozi wakijua chanjo saa sita. Kijijini tunalipa deni tusiojikopa he. Ukitaka shauri jibu kwake ni tusi. Madaraka imefanya damu imwagike.
Dadangu, mbona naona kama upo kwenye huzuni?
Mimi nipo sawa.
Mimi naona kama upo sawa. Maana sio zoezi yako kukaa hivyo kimya. Najua kwamba wewe unaongea mengi sana. So nashangaa kwamba unakaa kimya alafu unaongea upo sawa. Niambie, shida nini?
Kaka, mimi nimekwambia nipo sawa, ila nilitaka nikuulizie, sijui kitu gani ndio kinaendelea kati yako wewe na Nandi, maana siku hizi amenisumbua sana.
Kuhusu Nandi, usijali, nitakueleza. Siwezi nikakuficha.
Basi sawa, niambie.
Unajua nini? Kwenye hiki kijiji tunaongoza na watu ambao kichwa wao naona kama ipo sawa mimi. Sema tu toka hiyo tukio wakati waliongea kwamba tusitoe posa kwa mwanamke, hiyo ndio ilisababisha nimkatae Nandi. Ila Nandi hajanifanyia kibaya. Sema tu viongozi ndio walisababisha, ama haikuwa kutaka kwangu.
Sasa kwa nini usimwambie? Maana amenisumbua sana siku hizi.
Oh.
Ndiyo, nataka umfuate mwenyewe ukamweleze.
Sasa mimi sitaki niendeleze naye mahusiano na sina kingine zaidi ya hicho ambacho nimeongea. Wewe kumuona mwambie mimi na yeye basi. Mbona nipo unaning'ang'ania? Kwenye hiki kijiji kuna wanaume wengi. Amefuata nini kwangu?
Kaka usiseme hivyo. Huo ni upendo ndio unamsukuma afanye vile, na sio kwamba amekosa wengine wanaume, wapo, ila tu anakupenda ndio maana.
Nitakupa jibu baadaye. Saizi sipo sawa. Naona kama saizi tutaendelea tu kugombana na hatutapata suluhu kwa maneno yetu. Subiri nipumzike.
Sawa.
Kila chifu ambaye anatakiwa kuwa na watoto ama familia, nenda ukapindue kauli. Ni kama umenielewa.
Kusema ukweli, chifu wangu, sitaki kabisa kukuhakikishia kwa 100% kama nitafaulu, maana vijana wana roho ngumu sana.
Haya, sawa, nimekuelewa. Na maamuzi ambayo tutachukua, tutaendelea kuwahimiza vijana mpaka kila mwenyewe arudiane na mtu wake na waoane.
Asante sana mtawala wangu. Mimi sina la ziada hapa, naweza tu nikakuacha basi uendelee na shughuli zingine za kijiji.
Asante.
Hivi dadangu, mimi nashangaa, sijui mpaka lini matatizo haya yatakwisha lini katika kijiji chetu.